Nitakuja kufulia baadaye, sawa?
Sawa. Ila na mimi najiandaa kwenda kazini. Funguo naiacha pale pale chini ya jiwe pale. Ya jiwe pale.
Aha. Poa vipi brother?
Fresh, karibu. Alafu wewe dogo hujanimalizia buku langu wewe. Yaani huu mwezi sasa umepita. Ukipata tatizo ndio unarudi hapa.
Ah, sio hivyo bwana brother. Si unajua harakati zinakuwa hazijakaa sawa. Alafu wewe na dadangu kinaendelea nini? Maana siwaelewi kabisa yani.
Dada yako yupi? Mimi nafanya kazi ya kijamii. Kwa hiyo ni lazima nikutane na watu wengi wateja wangu.
Ah, usijitoe ufahamu bwana blaza. Wewe mjui Debora?
Namfahamu vizuri tu Debora. Kwani wewe ni nani yake?
Sasa hapo tutaenda sawa. Mimi mdogo wake Debora. Sasa hapa mimi sihitaji mambo mengi. Kikubwa nimeleta kiatu hichi. Kishone na kirudishie uzi. Alafu mimi nitamwambia dada atakuletea hela yako. Sawa? Hiki unakirudishia uzi, unaekaeka na gundi kidogo, eh? Si unajua? Ah. Chap chap hapo baadaye nakipitia hapo.
Kwa hapa.
Eh, kwa hapo. Hapo na gundi gundi, si unaona? Maeneo hayo hapo hayo.
Eh, hapo napoona.
Niacha lipepe. Mida mida hapo.
Ah, karibu tena.
Mjomba.
Ah, mjomba.
Eh.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba mjomba.
Baba anasema mblashe chap anataka kuondoka. Tena anasema hakikisha mbele kinang'aa. Ela atakupitishia.
Mjomba naye. Babako hakuaga hivyo. Ah, tuachane na hayo. Mjomba unakujaga au unapotea?
Niko boarding kwa sasa. Ni ngumu muda huu wa shule mimi kuwa mtaani.
Sawa, jitahidi usome. Maana sisi wengine tulikimbia shule. Kama hivi unavyoona tena, tunaishia kushika viatu vya watu tu.
Unatakiwa ujiamini mwenyewe. Duniani tunategemeana kwa kila kitu. Bila wewe baba asinge blush. Ndio maana mvivu wa kutembea aligundua gari na pikipiki.
Ni kweli, umenizidi kwa hoja. Wacha nipambane.
Eh.
Mjomba, unajua babako mimi ni rafiki yangu sana.
Eh.
Eh. Ah, mjomba bwana kweli kusoma raha sana. Ah, mimi ningejulia wapi kama mvivu ndio aliyebuni pikipiki, gari, baskeli, eh? Mimi ningejulia wapi hayo mambo mjomba? Ah, soma bwana.
Sawa mjomba.
Ah, babako bwana anapendaga sana hivi vitu ving'ae. Kwa sababu siku moja alikuja hapa.
Ndio.
Ah, bwana Justin, unajua bwana hapa bwana hujangalisha vizuri bwana.
Korofi yule.
Happy, sishangai kuwa anachezea simu au ukiwa na simu kubwa. Kinachonishangaza ni wewe kubadilisha simu kila wakati, tena za gharama sana, ambavyo wewe hufanyi kazi.
Mama, hizi ni hela unazonipa shule. Kwa mimi najibana, ndio maana nanunua simu nzuri.
Happy, mimi mkubwa sasa. Hela gani hiyo ya kujibana kujifanya kununua simu zaidi ya milioni? Kujibana gani huko? Au ushaanza mambo ya kijinga?
Mama, wewe ni wa zamani. Kwa hayo mambo tuachie sisi, ndo tunaendesha ulimwengu wote.
Happy, majibu gani ya kunijibu mimi hivyo? Au ndio unavyojifunza shule? Ndio usomi tena?
Samahani mama. Hivi baba ulimpendea hela au ulimuonea huruma? Mlilazimishana kwa kuwa muda umepita.
Hivi angekuwa baba yako, ungeongea maneno ya kipumbavu kama haya?
Kwani baba nani?
Ole. Ole.
Karibu.
Asante. Mama, shikamoo.
Marahaba, nikusaidie nini?
Naitwa Justini, ni rafiki yake na Debora. Nina mzigo wake hapa.
Halafu jina lako sio geni. Ndio wewe unayemsumbua mwanangu akili. Akija Justini Justini. Kumbe ndio wewe. Hivi unafikiri mwanangu ana shida na hivyo vinguo vyako vya kumi kumi?
Mama.
Alafu usiniite mama yako. Mimi mwenyewe naweza nikawa mpenzi wako. Chukua vizawadi vyako na ukajipange upya. Hakuna kuolewa hapa. Sijui wewe ni mtu wangapi na tambulisho. Hebu nenda zako huko.
Hivi mama, unachofanya unadhani ni sahihi kwa kaka wa watu?
Na wewe unajua nini kuhusiana na hili? Wewe bado mtoto mdogo sana, kwa hiyo hayakuhusu.
Kwa hiyo nadhani mimi ni mtoto mdogo, ila ni kweli kiumri, lakini kiakili naelewa kila kitu ambacho kinachoendelea. Hivi wewe kuweza kumwambia kaka watu unaweza kuwa mpenzi wake wakati unajua kabisa yule ni mkweo kwa dada? Mama, usituaibishe, haijalishi sisi tumelelewa bila baba, ndio fanya kitu ambacho unachoamua mwenyewe.
Jose, Jose, umeanza kuota mapembe saizi.
Samani mama, kwenye ukweli nitakwambia ili ujirekebishe. Nisamee mama.
Unajua nini Debora? Hivi kwa nini siku hizi umekuwa mvivu sana kutoa pesa za vikoba? Na sijui kwa nini yani. Unatucheleshea hela za vikoba mpaka marafiki zako unatutia aibu.
Na kuunga mkono sana. Hivi Debora, unajisikiaje unapokuwa unasimamishwa mbele ya kikao kila siku? Ha? Afu tangu umetoka kwenye shughuli ya Esther, sijui ukoje?
Sasa jamani, marafiki zangu, nyie hamjui kama mimi nimesimamishwa kazini kidogo au?
Hapana Debora. Ina maana unashindwa kujiwekea hata viakiba kidogo jamani?
Tatizo lake Debora anajifanya kumtegemea huyo bwana wake. Kila kitu chako kitenda vovyo.
He! Sitaki mtu yote aniingilie katika mahusiano yangu. Mmenielewa? Na sitaki ushauri wako wala wa huyu. Nyie wote sitaki ushauri wenu.
Justine, hata kama nashindwa kuvumilia na nimechoka. Nasema kila siku na marafiki zangu. Na hata nikikuomba hela unanipa mara moja kwa wiki.
Nashindwa kulipa vikoba, nashindwa kufanya mambo mengine.
Debora mpenzi wangu, sidhani hayo unayosema kama upo sahihi, kwa sababu maisha yako hatakiwi kuingilia mwingine. Naamini mwanamke mzuri ni yule mwenye tabia njema, na mimi natafuta kwa ajili yako na familia yetu baadaye na mambo mengine. Kama vingine huna, tulia tu mama, sawa eh?
Kwa nini wenzangu wanatimiziwa kwa wakati? Kwa nini mimi?
Mimi ni wako na wewe ni wangu daima. Debora, nilikuja nyumbani lakini nilichoambiwa niliishiwa nguvu kwa kweli. Niliamini wewe ni wangu na mwandani wangu.
Mama, kwa nini tunaingiliana mpaka tunakoseana heshima?
Mbona sikuelewi? Unatoka huko wangu wangu unakuja tu kunifokea?
Sio kwamba nakufokea. Kwa nini umemfukuza Justini alipokuja kuniletea mzigo wangu?
Mbona ujionee huruma? Mwanamume mwenyewe hakuhudumii hata kwa kitu chochote. Alafu nalalamika bila sababu.
Mama, mimi nishakuwa mtu mzima. Nahitaji kuolewa, nahitaji kuwa na familia yangu. Kwa nini unanipinga kwa hilo?
Wewe tafuta mwanaume ambaye anajiweza. Na huyo mwingine usiwaze kuolewa naye. Jitahidi uzae naye tu na si kuolewa naye.
Mama!
Mama nini? Unadaiwa sana vikoba na nimeshakulipia. Unachotakiwa kushukuru sana.
Hivi ni nani alaumiwe? Hivi ni nani alaumiwe? Hivi ni nani alaumiwe? Watu wazima kutoka na watoto wao, wanafunzi kuacha masomo, kubebeshwa mimba, kukatishwa ndoto zao. Nani chanzo? Mzazi, mlezi au mwalimu? Nani alaumiwe? Alomrubuni au mwanafunzi? Nani alaumiwe?